Kama kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri, tulikuwa tuko juu kidogo, tukipata mpira tunaenda mbele mbio mbio, tunafika kwenye final third, lakini maamuzi ya kwetu hayakuwa mazuri. Kipindi cha pili tumeanza vizuri dakika 15 kupeleka mashambulizi, kumiliki mpira, lakini naweza sema kama dakika kama 20 za mwisho kuna makosa tumefanya ya kurudi nyuma, tukamwachia mwenzetu akamiliki mpira, akapata confidence, akatu attack hata kama hakufika langoni sana, lakini hicho ni kitu chenye hauwezi kupatia mtu, timu kama Simba ina wachezaji wazuri, kaipatia confidence ya vile, ukarudi nyuma sana ukaiachia ikacheza. Nadhani kama ni kitu chenye hata kesho yake tunaenda kurekebisha pia. Nikizani ni kweli tume create chances naweza sema kama tume create chances kushinda wenzetu hata kama hazikukuwa clear chances, lakini tumefika kwenye 18 mara kadhaa, na ingeweza tungekuwa na maamuzi sahihi ingeweza kuzaa bao. Mayele leo ni mechi ya pili hakufunga na Simba, na pia sio kusema kama ni Mayele. Angepewa mpira, angepata support kwa wenzake wakampatia pasi nzuri kuliko zenye amepata leo, naamini kama angefunga. Mechi ya leo haikukuwa Mayele against Simba wala Mayele against Inonga, hapana. Ilikuwa Yanga against Simba. Mwisho wa siku tumetoka draw, lakini gap ya ligi inabakia pointi 13 mbele wacheze mechi yao ya kiporo. Hicho ndio kitu chenye kiko leo tu. I wouldn't say that it's a statement that we will win the championship, but I believe that it's a very good step. It's a very good step in the way of winning the league. There is 9 games left for us. We need to manage those 9 games. We need to go 100% ready and concentrated, starting with the next game this Wednesday against Ruvu Shooting. But I believe that it's a very good step in the way of winning the league.